Haleluya. Ninakukaribisha wewe ambaye ndiyo kwanza umefika, karibu katika ibada hii ya Evening Glory. Kwa wale ambao asubuhi hamkuwepo, tuna somo linaloongelea habari ya kazi ya msalaba, kazi ya msalaba ama faida za kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Na jioni ya leo nitakuonyesha baadhi ya faida, baadhi ya kazi ya msalaba. Sorry, asubuhi tuliangalia faida, sasa tuangalie kazi ya msalaba. Kwa kazi ya msalaba tumekuwa hivi tulivyo. Kwa kazi ya msalaba ndio maana leo tunalitaja jina la Yesu. Haleluya. Na kwa nini tujifunze habari ya msalaba? Unajua kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 anasema, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Hili neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo andika kazi za msalaba. Na msalaba ninaozungumza hapa ni msalaba wa Yesu Kristo. Si mnajua misalaba ipo mingi? Nazungumzia msalaba wa Yesu Kristo. Huu msalaba wa Yesu Kristo una kazi gani kwetu? Kazi ya kwanza ambayo ni kazi ya msalaba, kazi ya kwanza ni kutupatia uwenyeji wa mbinguni. Efeso 2 mstari wa 16 hadi wa 20, Biblia inasema hivi. Kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ya 2 aya ya 16 hadi ile 20 inazungumza habari ya uwenyeji wa mbinguni. Neno la Mungu linasema hivi: akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba, akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwa wale waliokuwa mbali. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Mstari wa 19 anasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Naomba kurudia mstari wa 19, anasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ndiwe jiwe kuu la pembeni. Kwa msalaba wa Yesu Kristo umekuja kutupa uwenyeji wa mbinguni. Mwanzoni tulikuwa wageni, lakini kwa kifo cha Yesu Kristo msalabani, kwa Yesu kukubali kutundikwa pale juu ya mti, hapo amekuja kutuvuta karibu. Ndio maana anasema kwa huo msalaba waliokuwa mbali sasa wamewekwa karibu, waliokuwa wageni sasa wamefanyika wenyeji, ambao walikuwa hawawezi kuingia katika ufalme wa Mungu kirahisi. Sasa Yesu Kristo amekuja kuwatoa huko walikokuwa. Kumbuka, dhambi ndio ambayo ilikuwa imetutenga na Mungu. Dhambi ndio ambayo ilikuwa imetufanya tuwe wageni kiasi kwamba ilikuwa hatuwezi kuyajua yaliyopo katika ufalme wa Mungu, kiasi kwamba ilikuwa hatuwezi kujua kile Mungu alichokiandaa katika ufalme wake. Lakini baada ya Kristo Yesu kuja, yeye sasa ametuondolea tena ule uadui, akaufisha kwa damu yake, akatufanya kuwa wana, akatupa upatanisho kati yetu na Mungu, akatuunganisha na Mungu aliye hai. Na kwa kule kukubaliwa na Mungu na kwa kule kupatanishwa na Mungu, sasa si wageni tena, bali tu wenyeji katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kazi ya msalaba ambayo Yesu Kristo aliifanya pale ili kutupa uwenyeji wa mbinguni. Kazi ya pili ya msalaba, hii ni kutuonyesha ama kutufundisha kunyenyekea, unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Na unyenyekevu unaozungumzwa hapa ni unyenyekevu wa kimungu. Wafilipi 2 mstari wa 5 mpaka ule wa 11. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka ule wa 11. Yesu alikubali kunyenyekea, na unyenyekevu wa Yesu si wa kawaida. Alinyenyekea mpaka mauti, naam, mauti ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Anachotufundisha ni nini? Yesu Aliona kule kufanyika mwana wa Mungu si kitu kwake. Aliona kule kuwa na heshima si kitu kwake, isipokuwa alinyenyekea. Alijifanya kana kwamba hana uthamani, alijifanya kana kwamba yeye hastahili, ili tu angalau atufundishe na sisi kwamba kuna saa Mungu anaweza akakuinua mahali, kuna saa unaweza ukafika kwenye hali fulani ya utukufu, lakini pamoja na huo utukufu lazima ukumbuke kunyenyekea, kwa sababu ujue kuna namna ambavyo Yesu alikubali kuacha heshima. Haleluya. Kumbukeni, Yesu si mwanadamu aliyetokana na asili ya kibinadamu kibiolojia. Yesu Kristo ujio wake ulikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa kama ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kumbuka alitoka mbinguni moja kwa moja. Anajua mbingu ilivyo, anamjua Mungu alivyo, anafahamu mazuri yaliyoko mbinguni, anafahamu nafasi aliyonayo katika kiti cha Mungu. Lakini kule kote kuwa na hiyo heshima, kuwa na hiyo CV kubwa, haikumfanya yeye ashindwe kunyenyekea. Alijishusha, tena alijishusha mpaka mauti ya msalaba. Lengo ni nini? Ni ili na wewe uweze kufundishika kupitia msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kazi nyingine ya msalaba ni kuondoa umaarufu wa dhambi na kulisaminisha jina la Yesu. Inaondoa umaarufu wa dhambi na kulisaminisha jina la Yesu. Dhambi ilitawala sana duniani. Dhambi ilizungumzwa sana duniani. Kila mahali kunatajwa uovu. Jina la Mungu lilikuwa halitajwi. Lakini unaposoma kwenye ile Yohana 1 mstari wa 29 mpaka wa 32, utaona pale kwamba Yesu alipokuja, Yohana Mbatizaji alikuwa akiwabatiza watu, akiombea watu tubuni na kuiamini Injili, akafundisha habari ya toba, akawabatiza kwa maji. Lakini ikafika mahali Yohana akamtambulisha Yesu Kristo, akasema huyu anayekuja nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi. Maana yake anachotaka kuonyesha nini? Kwamba japokuwa kwa sasa mnaniona mimi ni bora, lakini yupo aliye bora kunizidi mimi. Anajaribu kuonyesha watu kwamba huyu atakayekuja atafanya makubwa kuliko mimi. Dhambi yako haitatajwa tena, hukumu yako haitatajwa tena, hatia yako haitatajwa tena, ila kitakachosikika ni habari ya ukombozi. Haleluya. Kitakachosikika ni habari ya ukombozi, na ukombozi huu haupatikani kwa mwingine awaye yote, isipokuwa ukombozi huu unapatikana kwa Yesu Kristo pekee, aliyekubali kufa msalabani kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Kwa sasa hivi hauwezi ukakaa sana ukaanza kuongelea habari ya dhambi, ongelea kwa habari ya wokovu. Dhambi imeshashindwa kwa kifo cha Yesu Kristo msalabani. Yaani kuiabudu dhambi ni wewe utake, lakini msamaha wa dhambi umepatikana kwa kifo cha Yesu Kristo. Wenzetu walioishi Agano la Kale walipata shida sana, kwa sababu saa walipokuwa wanamkosea Mungu iliwalazimu kwenda na sadaka nyingi mbele za Bwana, iliwalazimu kwenda na damu za wanyama ili wafanyiwe maombi, watangaziwe msamaha, kuhani aende madhabahuni kwa Mungu, afanye sala, afanye dua, afanye maombi ya kuondolea dhambi ili angalau waweze kusamehewa. Lakini leo hii kwa damu ya Yesu kila mmoja anasamehewa bila kupeleka kafara ya damu ya mnyama yoyote, bila kupeleka vyakula, bila kupeleka vinywaji kwenye madhabahu, ila kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana wa Mungu aliye hai, hiyo imelipa dhambi zako, imelipa deni zako. Ndio damu ambayo inamtangaza Yesu kuliko kuitangaza dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kazi ya msalaba. Kwa tunapoazimisha kifo cha Yesu Kristo, tunaposema Yesu Kristo alitufia msalabani, kumbuka kazi ya msalaba ni pamoja na hiyo. Na miongoni mwa mambo ambayo Yesu aliyafanya pale msalabani, pamoja na hayo, kazi nyingine aliyoifanya ni kuhakikisha kwamba mtu aliyekuwa muovu anapata haki mbele za Bwana. Sawa na Isaya 53 mstari wa 8 hadi wa 11. Shetani hakushtaki tena. Isaya 53. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hakushtaki tena, japokuwa ulikuwa unaitwa ni muasi. Shetani alishaandika mashtaka kwamba wewe ni wa kuhukumiwa. Shetani alishaweka hati ya mashtaka kwamba wewe ni mtenda dhambi. Lakini ile damu ya Yesu iliyomwagika msalabani mara moja, hiyo damu inakutangazia haki, inakulipia deni, inakulipia fidia juu ya uovu uliofanya, inanena mema juu ya maisha yako, inakunenea mazuri mbele za Bwana. Ni kweli japokuwa umetenda dhambi, lakini inaposimama hapa inasema Mungu alimnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila taifa, aliutoa uhai wake kwa ajili ya watu waliokuwa hawafai, sasa wamestahirishwa, waliokuwa wenye dhambi sasa wamefanywa watakatifu kwa damu ya Yesu. Usijihukumu, bali jua kabisa kwamba yupo aliyefia dhambi kwa ajili yako. Haleluya.
Mtu asikutishe. Unajua Paulo akasema kuanzia sasa mtu asinitaabishe, maana mwilini mwangu nimezichukua chapa zake nani? Kristo. Alichokuwa anataka kuambia ni watu, anawafunga watu vinywa kwamba msinichukulie mtu yule yule wa zamani. Kumbukeni Paulo alikuwa muuaji, alikuwa akiitwa Sauli. Watu walikuwa wanamfahamu kwamba jamaa sifa yake ni kuwa watumishi wa Mungu. Sasa amebadilika, sio tena muuaji, ni mtumishi wa Bwana, aneneza habari za Yesu Kristo. Anaambia kuanzia sasa mtu asinitaabishe. Yaani kuanzia sasa, unajua iko hivi watu wa Mungu, sikilizeni. Unaweza ukampokea Yesu leo ama umeshaokoka, lakini kuna mtu leo anakuja hapa anafahamu historia ya familia yako, anafahamu historia ya maisha yako, anatumia mambo yako ya nyuma ambayo ushawahi kuyafanya kama fimbo ya kukuadhibu nayo. Ukimwambia sasa nimeokoka, anataka kukumbushe ulikotoka. Mwambie usinitaabishe. Ni kweli nilifanya hayo, lakini sasa mimi ni mtu mpya niliyeokolewa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, niliyekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu asikuhukumu kwa matendo ya zamani, bali jihesabu kwamba wewe ni mtakatifu mbele za Bwana, kwa maana ipo damu ya thamani iliyokununua. Si unanielewa kidogo? Hebu jipige kifua kidogo, sema mimi ni wa thamani machoni pa Bwana. Haijalishi nimezaliwa kwenye familia gani, haijalishi nimetoka wapi, mimi sio yule wa zamani, mimi ni mpya katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka kitu kizuri kabisa kwamba damu ya Yesu Kristo imekuja si tu kutuondolea dhambi, lakini damu ya Yesu Kristo ilipokuja kumwagika pale msalabani, ilikuja kurejesha utakatifu uliokuwa umepotea ndani ya mwanadamu. Hiyo ni kazi ya msalaba, kurejesha utakatifu. Kolosai 1:19 hadi 22, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 16. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 19 hadi 22. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 16. Unarejeshewa utakatifu. Kolosai 1:19 hadi 22, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 16. Bwana Yesu asifiwe. Inarejesha utakatifu. Kumbuka thamani ya jina la Yesu imetokana na kifo chake pale msalabani. Jina la Yesu lisingekuwa na uthamani kama asingekubali kufa pale msalabani. Ndio maana hata leo akitokea mayesu wengi, tunaangalia hao mayesu wanaotoka leo wana uwezo wa kufa kifo kama alichokufa Yesu, wana uwezo wa kufufuka kama Yesu alivyofufuka. Kwa hiyo thamani wa jina la Yesu umetokana na aina ya kifo alichokufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo damu ya Yesu ilikuja kurejesha utakatifu uliokuwa umepotea. Mnakumbuka kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Adamu alipokosea, utukufu wa Mungu uliondoka. Kwa utukufu wa Mungu ulipoondoka, Adamu akawa amejitenga na uso wa Mungu. Akawa tena hawezi kumkaribia Mungu. Tena ye mwenyewe akaanza kumkimbia Mungu. Hata saa Mungu alipokuja kumtembelea kwenye bustani ya Eden, Mungu anafika kwenye muda ambao ni agano lake na Adamu. Anafika kwenye bustani, anaita Adamu, uko wapi? Adamu alishakimbia, akasema niko huku maana niko uchi. Nini kimemkimbiza Adamu? Kwa sababu ule utukufu wa Bwana umeondoka. Sasa damu ya Yesu imekuja kurudisha utakatifu uliokuwa umepotea ndani yako. Unapoliamini jina la Yesu, unapokiri damu ya Yesu, inakurejeshea utakatifu, maisha mapya. Kumbuka, tunapomkiri Yesu, ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Mapya. Unarejeshewa utakatifu. Kazi ya msalaba ni kufuta sheria zote za mwili ambazo zilikuwa ni ngumu kutuingiza kwenye uzima wa milele. Kuzifuta sheria za mwili. Zilikuwa zikitutawala sana, zilikuwa zinatufanya tuwe kinyume na mapenzi ya Mungu, hizo sheria za mwili. Ila kwa njia ya msalaba sheria za mwili zilifutwa. Kolosai 2:13 hadi 16. Hii naomba niisome. Wakolosai sura ya pili mstari wa 13 hadi wa 16. Nami nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yetu, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi za mamlaka za kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili wa Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sheria. Kabla ya ujio wa Yesu, watu walikuwa wanaishi Torati. Watu walikuwa wako chini ya sheria. Kila jambo unalolifanya kinyume na Mungu, adhabu yake ilikuwa inakuja hapo hapo. Ukiua kwa upanga, ulikuwa na wewe unauliwa kwa upanga. Ukifumaniwa na mke wa mtu, unapigwa kwa mawe mpaka ufe. Ilikuwa hakuna kutangaziana msamaha, ni jino kwa jino. Lakini kuna saa ambapo ilikuwa mwili unamfanya mtu aone wokovu ni kitu kigumu. Lakini kwa njia ya Kristo amekuja kuufisha mwili, kuziua sheria za mwili. Ndio maana waliokuwa wanaishi Torati walikuwa na vitu vingi ambavyo wengine walikuwa hawali, vingine walikuwa wanakuambia mwili kitokea umefanya hivi, lazima iwe hivi. Watu walikuwa lazima wakitaka kuabudu kwanza uende ukachukue uso. Bwana Yesu asifiwe. Ukajioshe, ukajitakase kwanza. Lakini kwa sasa hatudili na viungo vya mwili, tunadili na roho zetu. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaondolewa sheria za mwili na kupewa neema ya Kristo katika maisha yetu. Hatuishi chini ya sheria, tunaishi chini ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kazi ya msalaba ni kuzifuta sheria za mwili, kuziondoa sheria za mwili, kuzifanya zisiwe na nguvu juu yako, bali neema ya Mungu ikusaidie katika yale ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kazi nyingine ya msalaba ilikuja kutupa kibali cha kupaingia patakatifu pa patakatifu. Ibrania 9 mstari wa 6 hadi wa 8. Kazi ya msalaba ilikuja kutupa kibali cha kupaingia patakatifu pa patakatifu. Maana kipindi cha Agano la Kale si wote waliokuwa na uwezo wa kupaingia patakatifu. Kulikuwa kuna watu maalum ambao walikuwa wanaruhusiwa kuingia hapo. Lakini kwa kifo cha Yesu Kristo msalabani, pazia la hekalu lilipasuka, ishara kwamba kila mmoja anacho kibali cha kwenda mbele za Mungu yeye binafsi, bila kuwa na care of, bila kumtegemea mtu mwingine. Wewe binafsi unaenda mbele za Bwana kuomba na Mungu anakusikia. Hauhitaji mtu kati. Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji mtu wa kukupelekea mahitaji yako mbele za Bwana, isipokuwa wewe mwenyewe ukiomba kwa jina la Yesu, ukaliamini jina la Yesu, ukiomba sawasawa na mapenzi yake unapewa. Haijalishi uko peke yako, haijalishi upo kwenye mkusanyiko wa watu wengi, lakini saa umeomba katika jina la Yesu aliyekufa na kufufuka, unapata majibu. Sikiliza, kwenye Agano la Kale madhabahu ilikuwa ina pati tatu. Ilikuwa ni hivi, kuna eneo hili hapa mbele lilikuwa linaitwa patakatifu. Kulikuwa kuna eneo hili hapa palikuwa panaitwa nyuma ya pazia, alafu kuna eneo lile pale lilikuwa linaitwa patakatifu patakatifu. Kwa hiyo kuna ambao walikuwa wanaishia hapa patakatifu, kuna ambao walikuwa wanaishia hapa nyuma ya pazia, na kuna aliyekuwa kuhani maalum wa kuingia patakatifu patakatifu. Lakini baada ya kifo cha Yesu, sisi sote tunaruhusiwa kuingia patakatifu patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi ya msalaba. Imekuja kuondoa ukuta uliokuwa unakutenga wewe na Mungu. Imekuja kuondoa kiambaza. Amen. Imekuja kuondoa uadui. Wewe na Mungu mlikuwa hampatani. Wewe na Mungu ilikuwa ni kama vile watu ambao si baba na mwana. Lakini baada ya kifo cha Yesu Kristo tumeondolewa ule uadui uliokuwa umetufanya tuwe mbali na Mungu. Damu ya Yesu Kristo msalabani imekuja kutupatanisha, imekuja kuweka urafiki wa karibu. Tumefanyika wana wa Mungu, si watoto tena, tumefanyika wana. Kwa nini tumefanyika wana? Kwa sababu tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kazi ya msalaba ni kuondoa kilichokuwa kinakuzuia ama kukupa kibali cha kuingia mahali ambapo ulikuwa hauwezi kupaingia. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi nyingine ya msalaba ilikuwa ni kumtoa mwanadamu kutoka kwenye laana ya Torati. Galatia 3:13. Alitukomboa kutoka kwenye laana ya Torati. Tulikuwa tunaishi chini ya laana, lakini msalaba wa Yesu Kristo ulikuja kuondoa laana iliyokuwa imetukalia juu yetu. Umeandika hiyo Wagalatia 3:13 au nikusomee kidogo? Wagalatia 3:13 alikuja kutukomboa kutoka kwenye laana ya Torati. Biblia inasema hivi kwenye hiyo Wagalatia 3:13. Kuna aliyepata hapo atusomee chap chap? Okay, kama hamjapata ngoja nisome hapa. Anasema kwenye Galatia 3:13 anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana ameandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Amen. Kwamba kwa mujibu wa Torati, yoyote anayekufa kifo cha msalabani amelaaniwa. Sasa Yesu alikubali kufanyika laana ili tusiishi chini ya laana ya Torati. Ukijidharau ni wewe, kwa wewe hujalaaniwa, wewe umekombolewa. Haleluya. Wewe haujalaaniwa, wewe umekombolewa. Ukiishi zama za kale utajiona ni mlaaniwa. Ukiishi katika Agano Jipya wewe ni mbarikiwa, sio mlaaniwa. Maana Kristo alikubali kuibeba laana kwa ajili ya wewe kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu Kristo alipokuja pale msalabani, alikuja kumzalishia Mungu watumishi wake watakaotumika kipindi cha Agano Jipya. Kazi nyingine ya msalaba ni kumtengenezea Mungu watumishi watakaotumika kwenye zama za Agano Jipya. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Si mnajua Yesu alipokuja ujio wake duniani alitengeneza watumishi kabla hajafanya chochote, kabla hajaanza huko. Sasa ametoka tu mlimani, amefunga, amemaliza mfungo wake, ameshuka akiongozwa na Roho wa Mungu, anakuja akaanza kuwateua mitume 12 ambao watashirikiana nao. Maana anawaandaa kwamba baada ya yeye kuondoka waje waifanye kazi yake. Haleluya. Hawa watumishi waliokuja kutengenezwa na Yesu hawafanani na wale watumishi waliotangulia kabla ya Yesu. Maana hawa wanazungumza kile Yesu alichokisema na walichokiona kwa Yesu. Wale waliomtangulia Yesu wanazungumza habari ya Agano la Kale, wanazungumza habari ya Torati. Hawa wapya wanazungumza habari ya neema. Na hii inakuja hivi, unaweza ukakaa na mtumishi mbele yako, haoni neema ya Kristo ndani yake, anaona laana tu kwenye maisha yake. Hawezi akakuhubiria habari ya neema, atakuhubiria habari ya laana. Manake anaishi chini ya Agano la Torati, haishi kwenye kipindi cha neema. Na yeye aliwafanya wengine kuwa mitume, aliwafanya wengine kuwa manabii, aliwafanya wengine kuwa walimu, aliwafanya wengine kuwa wachungaji, aliwafanya wengine kuwa wainjilisti. Na hao ndio ambao amewaweka katika kutenda yale ambayo amewaagiza wafanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kazi nyingine ya msalaba ni kuzima nguvu ya mauti ndani yetu. Kazi ya msalaba ama kifo cha Yesu msalabani kilikuja kuizima nguvu ya mauti. Waebrania 2:14 hadi 15 ilikuja kuzima nguvu ya mauti. Mauti ilikuwa ina nguvu kabla ya Kristo kuja, lakini baada ya Yesu kuja mauti haikuwa na nguvu tena. Haleluya. Kwa kazi ya msalaba ni kuzima nguvu ya mauti. Ebrania 2:14 hadi 15. Acha nikusomee uone hiki ninachokisema hapa. Kabla ya Kristo kuja mauti ilikuwa na nguvu sana. Ilikuwa ni kitu cha kuogopewa sana. Watu wanaogopa kufa. Lakini Kristo alipokuja hatuogopi kufa tena. Maana kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Amen. Sikiliza Waebrania 2 kwenye mstari wa 14 hadi 15, Biblia inasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Sikiliza mtumishi wa Bwana. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa hali ya mauti walikuwa katika hali ya nini? Ya utumwa. Manake watu walikuwa wanaishi katika hofu, wakiogopa kufa, wakiogopa mauti. Lakini kifo cha Yesu msalabani kilikuja kuondoa nguvu ya mauti. Ndio maana leo nikuulize, hakuna kitu cha kukuogopesha hapa duniani, ama hakuna lugha ambayo mtu anaweza akamtamka kama kitisho kwako kinachoweza kukufanya ushindwe kukaa na kula kwa amani kama mauti. Ni kitisho gani kingine mtu akikiondoa nitakuua? Kuna kipi kingine cha kutisha?
Kitu gani kingine ambacho kitakufanya uogope? Mtu akwambia nitakuwa ndio kidogo, hiyo ndio kama ndio unaweza kusema ndio tishio la mwisho. Haya mengine ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alipokuja, alikuja kuondoa nguvu. Mauti ilikuwa ina nguvu. Na ili kukifanya hiki, aliyekuwa anaipa nguvu mauti alikuwa ni Ibilisi mwenyewe. Ndio maana alitajwa hapo kwamba yeye Ibilisi ndio aliyekuwa anaipa mauti kuwa na nguvu. Na Yesu ili kuondoa huo uweza wa mauti, hiyo nguvu ya mauti, alipokufa Yesu alishuka mpaka kuzimu. Alipofika kuzimu akamnyang'anya shetani funguo za mauti na nini? Na kuzimu. Na Yesu hakubaki kule. Kwa ile mamlaka yote Yesu alimnyang'anya. Na amemnyang'anyia wapi? Huko huko kuzimuni. Alimfuata huko huko. Huyu mwanaume hakuwa mchezo mchezo eti. Alipokuwa msalabani alifanya mambo makubwa. Aliposhuka kuzimuni, alipofika kuzimu nako akamnyang'anya shetani ufunguo za mauti na kuzimu. Manake mauti haina nguvu tena kwa kifo cha Yesu Kristo. Kwa nini unaogopa kufa? Usiogope. Kinachokuogopesha ni kwa sababu kuna mashaka na maisha yako ya wokovu. Lakini kama maisha yako yako vizuri, unasema tu kama Simeoni alipoambiwa hutakufa bila kumuona Masihi, akasema sasa Bwana anaweza kumruhusu mtumishi wako aondoke. Kwa nini? Kwa amani, maana macho yangu yameuona wokovu. Manake yuko tayari kufa. Lakini kwa mtu ambaye ndani yake anaishi akijua kwamba yeye mauti haina nguvu kwake, hata anapopita kwenye kipindi kigumu haoni lile teso, anaona fursa ya Mungu katikati ya teso. Kamuulize Stefano. Wakati Stefano anapigwa kwa mawe, wanapiga ili wamuue, jamaa anapigwa na maumivu ni mengi, lakini akawaambia wale watu, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ni kama anasema naona kama mnanichelewesha, simu nimalizie tu. Kwa kwake yeye ile hasikii yale maumivu, anaona fursa ya kwenda kuketi katika kiti cha enzi cha Mungu. Anamuona Yesu, haoni kifo. Anamuona Yesu, haoni maumivu. Kwa unapokaa na Yesu, unapotambua thamani ya Yesu, unapotambua thamani ya msalaba, si kwamba hautapitia magumu, si kwamba hutapitia changamoto, lakini pamoja na hizo unajua ndani ya changamoto kuna fursa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kifo cha Yesu ni fursa kwetu. Asingekufa Yesu tusingeokoka. Asingekubali kufa Yesu leo tusingekuwepo hapa. Asingekubali Yesu kutoa uhai wake kwa ajili yake, mimi na wewe leo tusingeshuhudia habari zake hapa duniani. Kwa kifo cha Yesu ni fursa ili wale ambao walikuwa hawawezi kuomba sasa wanaomba. Waliokuwa ambao hawawezi kwenda mbele za Mungu sasa wanaenda. Waliokuwa ambao hawajui hatima yao kwamba baada ya kifo wanaenda wapi, baada ya Yesu kufa wamejua hatima yao kwamba kumbe mimi baada ya hapa kuna maisha baada ya kuishi hapa duniani, kuna kiti ambacho nimeandaliwa, kuna mahali ninakwenda. Ndio maana akasema kwenye Injili ya Yohana 14 anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia nini? Ya mimi. Na yeye mwenyewe ameahidi ya kwamba yeye anapokwenda na watumishi wake ndipo atakapokuwepo. Sasa kwa nini uogope? Si unakumbuka mwenyewe alijimwambafai, alijisifia akasema mimi nitakapokuwepo ndipo na watumishi wangu watakapokuwepo. Kwa kama Yesu yuko pale, hiyo ni fursa na sisi tunaenda pale alipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mahali alipo Yesu na sisi tunakwenda. Kwa Yesu hajafa kwa hasara, alikufa kwa faida, ili mimi na wewe tusiwe kama tulivyo, tufikie kwenye ile kusudi la Mungu aliyotukusudia. Haleluya. Lakini jamani, nirudie tu hii. Nilisema juzi kwenye ibada ile ya majivu kwamba damu ya Yesu, kifo cha Yesu kilikuja kuondoa uadui, kilikuja kutupatanisha. Amen. Kilikuja kuondoa uadui. Waliokuwa hawazungumzani wamezungumza, waliokuwa hawasemezani wamesemezana. Hivi mnakumbuka Herode na Pilato walikuwa hawapatani eh? Si mnakumbuka watumishi wa Bwana kwamba Herode na Pilato walikuwa hawaelewani, lakini kwa kifo cha Yesu walipatana. Japokuwa walipatana ili waweze kumua, lakini ndio tayari Yesu ashawapatanisha. Kwa kifo chake aliwaunganisha ambao walikuwa hawaongei. Hawa jamaa ni wafalme, ni watawala, lakini wanabifu wanatembea nalo ndani yao. Kwa kifo cha Yesu walipatanishwa. Kwa hiyo leo kuishi na kinyongo ni wewe upende, lakini Yesu alishatangazia msamaha. Na ndio maana hata Yesu hajakubali aondoke bila kutangazia msamaha. Na ule msamaha alipoutangaza, haijalishi kwamba mnataka au hamtaki. Waliomba msamaha, hawakuomba yeye, aliachilia tu msamaha kwa wote. Akasema Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Kwa mimi niwasamehe tu wote, walio ni hukumu na wasio ni hukumu, wote wasamehe. Kwa na wewe kwa kifo cha Yesu Kristo usikae na mtu moyoni.
Unajitengenezea shida moyoni mwako, utazalisha magonjwa ambayo hukupaswa uwe nayo, utajitengenezea roho ya uchungu kwa sababu ya kubeba watu. Kwa nini ubebe uchungu moyoni wakati Yesu alishatangaza msamaha? Haleluya. Unapokaa na kinyongo moyoni bado hujajua thamani ya Yesu Kristo kufa, hujajua thamani ya damu ya Yesu Kristo. Ndio maana anasema jua lisichwe ngali uchungu wenu haujawatoka. Amen. Anajua wewe utakwazika, anajua kuna watu watakuuzi, anajua kuna kila aina ya jaribu utapitia, lakini pamoja na hayo yote usiweke kitu moyoni. Aliposema kabla jua halijazama, maana yake ni kwamba ukiruhusu ukalala, yani uchungu umekwazwa asubuhi mpaka inafika saa 12 jioni bado hujasamehe, siku ikabadilika, hiyo ni dhambi kwako. Hujaelewa? Yaani ukinibeba moyoni mwako, nimekukosea sasa hivi, tukakutana tena kesho bado umeninunia, hata ukija kuomba hapa hupati mpenyo. Matokeo yake ukija hapa mbele utakuwa na manunguniko. Hujaelewa? Sio wote wanaoomba hapa mbele za Bwana wanaolia kwa machozi kwamba ni Roho Mtakatifu ameshuka. Sio kila unayemuona anabubujika hapa ni Roho Mtakatifu. Wengine ni roho za uchungu ndizo zinazowaongoza kwenye maombi yao. Mtu anaweza akaja kuomba hapo, kamsikiliza anaomba mwanzo mpaka mwisho analalamika, Mungu mtazame fulani, Mungu muone fulani, Mungu wewe wajua, anatoa mpaka na machozi, Mungu tazama, ona alivyonifanya. Mwanzo mpaka mwisho ni malalamiko. Lakini aliyesamehe, anayeachilia, akija mbele za Bwana anawatangazia msamaha marafiki zake, anatangazia msamaha maadui zake. Akishawatangazia msamaha, anakuja na hoja zenye nguvu mbele za Bwana, anaeleza mambo yake apate kupewa haki yake. Usieleze mambo ya watu, eleza mambo yako. Ukija mbele za Bwana usipoteze muda kwa kuanza kumwambia Mungu mtazame Joy, mtazame Vise, mtazame Aisha, mtazame sijui nani. Usikija mbele za Bwana usije na majina ya watu kwa sehemu ya wewe kupeleka mashtaka. Sikiliza, hata wewe Mungu anakuvumilia tu. Yaani hata wewe anakuchukulia, yaani ndivyo anakuvumilia tu. Na ni kwa sababu amethamini kifo cha mwanae pale msalabani. Ndio maana leo hatupigwi kama wenzetu wa zamani walivyokuwa wanapigwa. Kwa kuwa Mungu anapotazama uthamani wa kifo cha mwanae, hata tunapokosea msamaha unaletwa kwa haraka, maana anaamini kabisa, wanangu niliwakomboa kwa thamani, niliwanunua kwa damu ya thamani, niliwakomboa kwa thamani kubwa sana. Kwa siwezi tena kumwacha huyu mwanadamu akapotea kwa sababu ya jambo dogo, wakati nilishakubali kuutoa uhai wangu. Kumbukeni asubuhi niliwaambia hivi kwamba damu ya Yesu ama msalaba wa Kristo ulikuwa unakuja kuonyesha upendo wa Mungu kwa wanadamu. Sifa mojawapo ya msalaba wa Kristo ilikuwa ni kurudisha upendo wa Mungu kwa wanadamu. Maana mwanadamu alishapoteza ule upendo. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Yohana 3:16 anasema, kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maanake pale Mungu alikuwa anadhihirisha pendo lake kwamba wanangu, pamoja na kunikosea katika yote, lakini leo hii mimi bado nawapenda, nyie ni wa kwangu tu. Bwana Yesu asifiwe. Alidhihirisha pendo lake kwetu na hajataka sisi tumpende, yeye ndio aliyetangulia kutupenda. Pamoja na mapungufu yetu, pamoja na maovu yetu, pamoja na mauzauza tulionayo, pamoja na michanganyo tulionayo, pamoja na ulokole wa kuchovya, pamoja na Ukristo wa Jumapili, lakini vyote hivyo bado Mungu ametupenda hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alionyesha pendo lake, lakini kingine alihakikisha kwamba unarejeshewa nafasi ulioipoteza. Sawa na Mwanzo 1:26. Unarejeshewa nafasi. Mungu alipotuumba alitufanya kuwa watawala. Tulipewa mamlaka ya kumiliki na kutawala. Dhambi ilipokuja ikatufanya kuwa watawaliwa. Mungu alipomweka Adamu alimpa kumiliki na kutawala vitu vyote, lakini baadaye alitawaliwa. Sasa kifo cha Yesu kimekuja kuturudisha kwenye nafasi ambayo Mungu alitupa, nafasi ya kumiliki, nafasi ya kutawala, nafasi ya kuongozwa, ya kuongoza sio kuongozwa, nafasi ya kumiliki sio kumilikiwa. Yaani leo wewe unahama nyumba kwa sababu una mchawi hapo ndani. Leo unahama mtaa kwa sababu hapo wewe mtaa kuna mchawi. Ukiona unahama mtaa kwa ajili ya mchawi, huna sifa ya kuwa Mkristo, kwa sababu hujatambua thamani ya Yesu Kristo uliye naye. Inatakiwa wao ndio wakukimbie, sio wewe wakimbie. Haleluya. Wewe wakukimbie, sio wewe wakimbie. Na unajua wakati mwingine tunashindwa tu kutumia jina la Yesu na damu ya Yesu, kushindwa kujua uthamani wa hivi vitu, kushindwa kujua uthamani wa damu ya Yesu na jina la Yesu, kushindwa kufahamu nguvu ya msalaba inakupa hofu. Na adui kwa sababu anajua hujui uthamani wa kitu ulichonacho, Yaani kama hivi mtoto ambaye ameshika pipi ya Big Bomb, halafu kampelekea shilingi 10,000 kamwambia tubadilishane. Anaweza ukawa na Big Bomb akakupa 10,000 wewe ukampa Big Bomb na akapokea. Kwa sababu hajitambui thamani ile shilingi 10,000 aliyokuwa nayo, anaiona ile pipi kwamba ni ya thamani kuliko pipi aliyonayo. Sasa sisi ni kama watu ambao tunachezea dhahabu katika shimo la choo. Mungu amekupa kitu cha thamani. Amekupa kitu ambacho ukikitumia, haleluya. Laiti tungeweza kutambua hicho kitu, hakuna mtu angeishi kwa hofu. Laiti tungetambua uthamani wa damu Yesu, hakuna mtu angeishi kwa mashaka. Hakuna mtu angekaa kwa kuogopa eti sijui kuna kitu gani, kuna kitu gani. Wewe unasema nayaweza yote katika yeye afeje anitiaye nguvu, na hakuna wa kushinda. Bwana akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Eti Mungu akiwa upande wako, nani aliyoko juu yako? Hakuna. Ni kwa sababu haujajua nini kipo ndani yako, haujajua Mungu amekuweka wewe kuwa nani hapa duniani. Simama kwa miguu yako tuweze kuomba. Taenda mbele za Bwana kwa muda huu mchache tuweze kumalizia. Tumalizie kwa muda mchache. Tamka neno tu kwa ufupi. Shukuru Mungu kwanza kwa kukupa neema ya kulisikia neno lake. Alafu mwambie Mungu akusaidie kila hofu iliyokuwa inakutawala. Mungu akusaidie hofu iondoke, na ndani yako akupe kutambua nafasi ulionayo, akupe kutambua thamani ya damu ya Yesu, akupe kutambua thamani ya kifo cha Yesu pale msalabani. Nena mbele za Bwana katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu Mfalme, sante Bwana kwa neema yako, sante Mungu kwa uaminifu wako na upendo wako, sante kwa majira haya, sante Bwana majeshi Mfalme, umeachilia neema juu ya maisha yetu. Umekubali Bwana kumtoa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu aweze kufa msalabani kwa ajili yetu. Amekubali kuacha enzi, amekubali kuacha utukufu, amekubali kuacha heshima aliyokuwa nayo kwa ajili ya mwanadamu ambaye hakustahili, e Bwana, ila neema yako imekumleta kwetu. Neema yako Bwana imemleta Yesu Kristo kwetu. Hii ni ishara ya upendo wako kwetu. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru e Bwana kwa neema yako. Nakushukuru Mungu kwa upendo wako. Nakushukuru Mungu mfalme wa amani. Nakushukuru Bwana, maana katikati ya walio wengi wanaopendwa na wewe, nami ni miongoni mwao. Katikati ya wapendwao, nami ni miongoni mwao. Ninakushukuru Baba Mtakatifu. Asante kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa ajili ya watu wako walioko mahali hapa. Asante kwa maana Mungu umewapa neema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu mweza na yote mfalme, yamkini kuna saa hatujatambua thamani ya jina lako. Yamkini kuna saa hatujatambua thamani wa kifo chako pale msalabani. Kuna wakati tumekuwa watu wenye kulalamika. Kuna watu tumeshindwa kutumia nafasi hii Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tulidharau kifo chako msalabani, tulipuuzia nguvu ya msalaba, hatukujua uwezo uliopo juu ya msalaba, hatukujua uwezo uliopo juu ya damu ya Yesu. E Mungu, turehemu hata katika hilo. Turehemu e Bwana kwa rehema zako. Turehemu e Bwana kwa rehema zako. Turehemu e Bwana kwa rehema zako. Turehemu e Bwana kwa rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Na kabidhi e Bwana hii kusudi mikononi mwako. Endelea kuachilia neema yako. Fungua ufahamu wetu Bwana, upate kujua ya nini yaliyo makusudi yako. Upate kujua e Bwana kile ambacho umekibebesha katika jina lako. Jina lako lina uweza, jina lako lina nguvu katika jina la Yesu. Mungu nakusihi kwa uwezo wa damu ya Yesu, utujalie sisi watoto wako Bwana kuitambua thamani ya kifo chako pale msalabani, kuitambua thamani ya kifo chako pale msalabani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ulikuja duniani ili kutuondolea changamoto mbalimbali ikiwemo magonjwa. Ndio maana ukasema kwa kupigwa kwako sisi tumepona, lakini ndani yetu nayo madhaifu mengi. Kuna saa tukukiri hilo ya kwamba ulikubali kufa kwa ajili yetu, uliachilia uponyaji kwa ajili yetu, uliachilia uzima kwa ajili yetu. Umekubali kufa ili sisi tupate afya. Umekubali kufa kifo cha laana ili tuondolewe kwenye kifungo cha laana, ili tutoke kwenye laana ya torati. Umetuleta mbele zako tena e Bwana kwa kifo cha aibu. Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye uweza, umekubali kumtoa mwanao afe kifo cha aibu kwa ajili ya mwanadamu aliyekukosea, kwa ajili ya mwanadamu. Yamkini e Bwana ulikuwa na mwema na kusi e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, dhamira yako Bwana uliyoiachilia kwetu ikatimize Bwana makusudi yako Bwana ya kumtoa mwanao Yesu Kristo afe kwa Ajili yetu. Tuomba e Bwana, makusudi yako yakatimizwe ndani yetu, ikiwa ni pamoja na kuokolewa, ikiwa ni pamoja na kupiga kiti chako cha enzi, ikiwa ni pamoja na kufurahia utukufu wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tupe ukurasa mpya wa maisha, tupe neema mpya Bwana, achilia hiyo neema yako, neema ya wokovu, neema ya wokovu, neema ya wokovu itembee ndani yetu, ituwezeshe ndani yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Onekana Bwana, onekana Jehova, onekana Mungu wetu, kwa uwezo wa damu ya Yesu, kwa uwezo wa damu ya Yesu, kwa uwezo wa damu ya Yesu, kwa uwezo wa damu ya Yesu. Naweka kundi hili mikononi mwako, naliweka mikononi mwako. Kila mmoja ambaye yuko hapa, mjaze nguvu zako Bwana, jaze uwezo wako Bwana, jaze nguvu zako Bwana. Ondoa ile hofu iliyokomeka ndani yake, ile hofu ya adui, ile hofu ya mauti iliyokomekwa na adui ndani yake. Roho ya hofu iondoke ndani yao, roho ya hofu iachie maisha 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 yao. Toka roho ya hofu, achia roho ya hofu, achia roho ya hofu, achia roho ya hofu, achia. Toka, achia maisha yao, toka, achia maisha yao, toka, achia maisha yao, toka, achia maisha yao, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, nguvu zako zitamalaki, uwezo wako utamalaki, nguvu zako zitamalaki, uwezo wako utamalaki ndani ya kusanyiko hili, ndani ya kusanyiko hili Bwana. Pitisha nguvu zako, chilia nguvu zako, chilia uwezo wako, chilia nguvu zako, ule uwezo wa damu ya Yesu, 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 uwe juu yetu sasa, uwe juu yetu sasa, uwe juu yetu sasa, uwe juu yetu sasa, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya msalaba, damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, erimosaka iko rabasaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, achilia nguvu zako, achilia uwezo wako, achilia kibali chako, achilia nguvu zako, achilia kibali chako, kikae juu ya watu wako, kae juu ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana mwenye uweza, ukatuonekanie tena, ukatupe ukurasa mpya Bwana, ukatupe nguvu mpya tena. Tulipokata tamaa, tupokee tumaini jipya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai. Tulipojiona wadhaifu, tuwe wenye nguvu e Bwana, katika jina la Yesu. Mungu, pokea utukufu, pokea heshima, Yesu Kristo Mwokozi. Tunaweka na usiku ulioko mbele yetu, tunaweka mikononi mwako. Nenda Bwana ukamtangulie kila mmoja wetu. Nenda Bwana ukamlinde kila mmoja wetu Bwana. Kamwepushe na kila kisasi cha adui, kamwepushe na roho zote za yule mwovu zisipate nafasi juu ya maisha yetu. Tulinde e Bwana, tutunze. Linda na familia zetu Bwana, linda na watoto wetu Bwana, linda na ndoa zetu Bwana, linda na kazi zetu Bwana, linda na uchumi wetu Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Utupe afya njema Bwana, na siku ya kesho tukutane.